Can I prophesy?
Prophesy, Papa the Lion.
I see. Namwambia Bwana, pia huyu mtu anaitwa Amina.
Aha.
Kuna mtu anaitwa Amina amefungwa.
Ndio.
Wamechimba kaburi, wameachia kichwa. Yaani kuanzia huku mpaka huku chini. Yeye anabaki na hiki kiwiliwili chote.
Kiwiliwili.
Kimefanya nini? Nani anaitwa Amina humu?
Zoom.
Can I prophesy?
Yes. Prophesy.
Your name is Amina. Tayari mtu huyu kwenye ulimwengu wa roho tayari ameoza kiwiliwili chote.
Oh.
Kwa hiyo amebaki tu na kichwa. Kwa hiyo kichwa kimebeba mzigo ambao ni mzito sana. Kwa hiyo ni ngumu sana yeye kuweza kusurvive kwa sababu kichwa hakiwezi kutembea bila kiwiliwili.
Kabisa.
Kila unachojaribu kufanya akipigi hatua. Unakuwa ni mtu wa kubakia kwenye one round, unabakia kwenye njia moja. Haleluya. Kwamba tayari kuna mzigo umeubeba kwenye kichwa chako. Na ni mtu ambaye sometimes unakuwa kama vile umepoteza ufahamu.
Kabisa.
Sikumbuki kabisa kitu.
Eh? Kwa hiyo kumbukumbu zako zinakuwa wakati mmoja zinapotea.
Yaani hazipo.
Hazipo kabisa. Kwa sababu roho ya kichawi iliyofanyika juu yako na isifanyike kwa jina la Yesu.
Isifanikiwe wewe, yes.
Hautanielewa ndio maana. Visho roho ya uzee, yani mtu akimwona face to face anaona ni mzee.
Oh yes.
Mungu anasema anakufungua sasa.
Ah, wewe yale lakini prophesy, Papa the Lion.
Amina.
Tarehe ya leo naongea kama nabii wa Bwana. Kichwa chako kitakuwa kepesi na mwili wako utarudi.
Amina wewe.
Sababu kuna kipindi ambayo hata unasikia kichwa kama kimebeba mizigo fulani. Kinabaki na umauma bila hata sababu.
Oh.
Haleluya. So wewe umezikwa, uko po sehemu umezikwa. Na ndio maana huwezi ukapiga hatua.
Yes.
Unanielewa? Kila anayekuja kwako anakuchezea tu mwanaume alafu anaondoka.
Oh.
Hakuna hata Eh?
Yes.
Ni kweli. Sasa kama kila mmoja anakuja kukuchezea, tarehe ya leo watacheza na wewe, lakini watakuwa.
Wewe wamecheza sana. Leo ni siku ya kuwapindua leo.
Napokuambia mahali hapa tayari kuna watu huko nyuma yako watakufuata, watakupiga vita. Lakini watakapokuja kupiga vita, sema tu Mungu wa the Lion nisaidie.
Yes. Ah, wewe.
Amen.
Yupo.
Na hapa nilipo ninaona majira yanabadilika. Bwana ananiambia kwamba moja, utapata kazi sababu una shida ya kazi.
Ndio.
Eh? Shida ya pili, una shida ya kuishi maisha ya na mtu. Eh?
Ubavu wake.
Si ndio ubavu? Mungu amlete kwa jina la Yesu.
Wewe leo ataletwa leo. Prophesy, Papa the Lion.
Na kuanzia tarehe ya leo, you are free.
Uh-huh. You are free. Yes.
Wewe utapata fedha nyingi sana.
Amen.
Ni sababu tu ulikuwa umezikwa na ulikuwa huna njia nyingine ya kusaidilika. Umeenda kwenye familia ambayo familia yenu ina roho ya ukame.
Oh.
Wengine wana pesa.
Ni kweli.
Lakini hawakuoni, hawezi wakakusaidia. Na katika wale wale kuna watu wanachezea nyota yako.
Yes.
Na unajua kila siku unaota ndoto za ajabu ajabu.
Ah.
Uweze kufunguliwa.
Amina.
Ng'ang'ania Yesu, kwa sababu Yesu ndiye ambaye atakuvusha.
Yes.
Amen.
Amen.
Ila ukitaka kujivusha peke yako utaishia hapo hapo. Haya,
Kabisa.
Amen.
funga mikono yako, pandisha juu. Father, in the name of Jesus, ninaachilia nguvu sasa. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.